Na naibu rais William Ruto ameahidi kuboresha kituo cha mpakani cha Busia kuwa kitovu cha biashara katika kanda ya Afrika Mashariki, kando na kuwahusisha wafanyabiashara wadogo wadogo kwenye maamuzi ili kuimarisha biashara zao endapo atachaguliwa kuwa rais. Ruto aliongoza ujumbe wa mrengo wa Kenya Kwanza kwenye msururu wa mikutano ya kisiasa katika kaunti ya Busia. Alisema mrengo huo unatilia maanani mchango wa wafanyabiashara wadogo katika kituo hicho cha mpakani kwenye ukuaji wa uchumi wa taifa hili.
Kikosi cha muungano wa Kenya Kwanza kikiongozwa na kinara wake Naibu Rais William Ruto kilitua katika kaunti ya Busia kwa kuandaa mkutano na wafanyabiashara kutoka eneo hilo, huku muungano huo ukilenga kuhamasisha wakazi kuhusu mpango wake maksusi wa kubadili uchumi wa taifa.
The conversation in Kenya and the politics of our nation is not going to be about leaders sharing positions and sharing power. It is going about ordinary people and their issues and their empowerment and their economy.
Ikiwa na bandari kavu ya pili yenye shughuli nyingi, viongozi wa muungano huo wameahidi kuinua uchumi wa kaunti ya mpakani ya Busia kwa kuifanya mojawapo ya vituo maalum vya ukuaji wa kiuchumi.
Hii ni kaunti ambayo ni gateway ya kwenda katika nchi zenye zina umaarufu muhimu sana kwa biashara ya Kenya. So Busia should be the home of richness.
Busia County is the fourth poorest county in Kenya. Nyinyi mnanielewa? Yaani Busia County ndio county nambari 4 kwa umaskini mkubwa katika taifa letu la Kenya. Hapa Busia County,
Viongozi hao wamesema eneo hilo limekumbatia miegemeo ya kisiasa isiyo na maendeleo na sasa ni wakati umewadia wa kubadili kwa ajili ya kujinufaisha kiuchumi.
mtu asiseme ya kwamba ati hapa Busia, oh, sijui TV Tialala, sijui nini. Wewe unapigisha watu TV na Tialala na watu 250,000 ni maskini wa mwisho. Please, nataka niambie viongozi wenzangu, tuwe na huruma kidogo.
Huko Central, unajua sisi katika gold medal ya ukabila, sisi ndio tulikuwa namba moja hapo mbeleni. Kikombe ilikuwa kwetu, na sisi wenyewe wenye kikombe tukaamua ya kwamba tumeachana na mambo ya ukabila, tunataka kuongea mambo ya uchumi na mambo ya kuendeleza Kenya mbele. Na sasa kama sisi ambao tulikuwa na gold medal ya ukabila tumekubali maneno, na nyinyi watu ya Busia ambayo mlikuwa na bronze medal, nyinyi mtaachwa nyuma kweli?
Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi alitumia fursa hiyo kupuuzilia mbali madai ya Wizara ya Fedha kwamba uchumi wa taifa ilikuwa kwa asilimia 7. Musalia alitetea uamuzi wake wa kushirikiana na Naibu Rais William Ruto akisema ni kwa manufaa ya Wakenya.
Those who are mama mboga and those who are industrialists, those who are farmers and those who are traders, those who are fishermen and those who are builders. We want an economy that works for all.
Kenya Kwanza sasa yaahidi maeneo yenye uwezo mkubwa wa kiuchumi kama kaunti ya Busia na imepuziliwa mbali, bila shaka yatapewa kipaumbele katika serikali yao kuhakikisha kwamba uchumi unapanuka na kwa manufaa ya Wakenya wote. Achola Simon, Darubini Wikendi, kutoka kaunti ya Busia.